Ila huo uchawi ambao kwangu mimi umekuja na sababu.
Wa kwako wewe. Wa kwako wewe umekuja na sababu.
Ehe,
Ila wa kwake wao aka. Ukiambia mchawi wewe unajisikia.
Nitajisikia furaha kwa sababu ndo sini nilotegemea kuicheza.
Oh. Ukiambia mchawi unajisikia.
Hivyo vyovyote, kwa sababu kuna binadamu mwingine huko nje anaweza kuongelea, wewe unaweza ukawa ni mchawi kweli wewe. Kumbe hamna, ile ilikuwa ni sini tu.
Wewe si mchawi.
Mimi sio mchawi.
Ah, wewe.
Ile ni
Unafahamu wachawi?
wafahamu ndio wachawi najua.
Unajua.
Mungu awabariki, usiache kufuatilia Maks Media. Mimi IPM naangalia Maks Media kwa sababu Maks Media ndio sehemu sahihi ya kupata vitu mbalimbali, michezo, burudani, taarifa za habari, mambo yaliyotokea duniani, mambo yaliyotokea katika nchi, Afrika na dunia kwa ujumla. Maks Media, ulipo tupo.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na kapo kama ambavyo unaiona, lakini pia imekuwa ni bahati kwetu baada ya kukutana na kapu hii ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa na mshangao kidogo. Mshangao wenyewe ni upi? Tuisikilize kapu yenyewe, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yaani niko poa.
Mambo yaendaje?
Hivyo hivyo tu, Mungu anasaidia.
Umekuwa mpole?
Hamna.
Au ndio ulivyo?
Ah, mimi sio mpole.
Uko mpole. Okay. Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Umetulia?
Maisha hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo. Tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Nicodemus Peter Kalasa. Kwa jina la usanii naitwa Michael.
Oh, Michael. Okay, sawa. Tujitambulishe.
Mimi naitwa Salma Saidi Amiri, ila kwa jina la usanii naitwa Samrat.
Samrati. Oh. Sawa. Kazi ya sanaa tumeanza lini?
Mimi sijaaso sana.
Mjaso.
Nimeanza mwaka huu.
Mwaka huu. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. Na umeanzia hapa hapa. Oh. Kumbe hauna muda mrefu.
Sina muda mrefu.
Unasikiaga watu wanateseka sana kwenye magrupu, kwenye makundi, makundi ya sanaa. Uliwahi sikia hilo au?
Nishawahi kusikia hata humu ndani pia wengi wanaongea, wamehangaika. Ila hapa ndo kidogo imekuja kuwa ahueni. Tumetambulika.
Umetambulika. Umetambulikaje?
Tunaonekana huko YouTube, viewers.
Watu wanakuona.
Watu wanatuona, viewers kama hivyo, wanaongezeka kila baada ya siku. Tunamshukuru Mungu kwa sababu napenda.
Kwa sababu napenda. Oh. Kwa vile unapenda ukaamua kufanya sanaa. Ukuona kazi nyingine?
Hapana, kazi zingine zipo ila moyo.
Moyo. Unapenda sanaa.
Ndio maana nafanya.
Okay. Blaza, imekuwaje tumejiingiza huko?
Sanaa ninaipenda kiujumla, kwamba nilipenda kutokana kwa sababu ilikuwa ndani ya damu. Na nilipenda kukua kwamba sanaa inaelimisha jamii. Yaani kama vile unapopewa uhusika wowote, kama utacheza ni mchawi, utacheza mwizi, yani mradi ukiuvaa ule uhusika, hata ukija kucheza kwenye movie yenyewe, mtu anajua huyu ni mwigizaji mzuri, mbona anaweza kuielimisha jamii kwa kupitia hii movie anazocheza.
Okay.
Japokuwa ndio hivyo, inakuwa inategemea kuna ugumu. Inaweza kutokana na mvua, vile ndo kama ndo vile unakutana jua vile kali, hivyo.
Okay. Huo ndio ugumu wenyewe wa sanaa.
Yani sanaa, yani kunakuwa na changamoto mbalimbali.
Oh. Umeanza lini sanaa?
Sanaa mimi sijaanza muda mrefu, kati ya mwezi wa 4 nadhani nilianza.
Mwaka huu. Okay, sawa. Naona series ya mtoto yatima mwenye miujiza. Kwa nini tupo huku? Series ni series ya namna gani?
Ni series ambayo inazungumzia mambo mengi. Yeah, imegusa pande nyingi nyingi, kwa watoto, kwa vijana, kwa watu wazima na kwa wazee.
Okay. Okay.
Kwenye mabaya na mazuri.
Mazuri. Mabaya ni yapi?
Mabaya ndo kama ambayo tunayafanya sisi, au uchawi.
Ya uchawi.
Na
Kumbe hii ni kapu ya kichawi. Nimekukata. Hii ni kapu ya kichawi.
Ndio.
Ukiambia mchawi wewe unajisikia?
Nitajisikia furaha kwa sababu ndo sini nilotegemea kuicheza.
Oh. Ukiambia mchawi unajisikia?
Hivyo vyovyote, kwa sababu kuna binadamu mwingine huko nje anaweza kuongelea, wewe unaweza ukawa ni mchawi kweli wewe. Kumbe hamna, ile ilikuwa ni sini tu.
Wewe si mchawi?
Mimi sio mchawi.
Ah, wewe.
Ile ni
Unafahamu wachawi?
Wafahamu ndio wachawi nawajua.
Unajua ni watu wa namna gani?
Ila wachawi ni wale tuseme mtu kwa macho unaweza kumuona kwamba yani unaweza kusema kwamba ukafanya kitu ukajua huyu ni mchawi, mara atashangaa atakuwekea dawa dawa mlangoni. Yani nitolee mfano kwamba kwenye nyumba za kupanga, sana sana kwenye nyumba za kupanga niliona matokeo wachawi, mtu anaenda kumfanyia mpangaji mwenzie, mara akamwekea siu sumu kwenye chakula, mara atamfuata ndani hivyo.
Wachawi wachawi.
Yani nakupa kwamba ule unaonekana kwamba ni uchawi.
Okay.
Mtu unamuona mchawi, mtu anaweza kukufanyia ubaya, anaweza kukufanyia, yani anakufanyia vitu vya aina nyingi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo yani mchawi anakuwa ana historia hiyo, na huwa yani sana sana huwa akishafanya tukio hilo, ukija kumwambia anakataa.
Unakataa. Huyo mchawi. Okay. Ehe. Msikie mwenzie.
Nimemsikia.
Ehe. Kumbe nyinyi ni wachawi.
Ila huo uchawi ambao tunauzungumzia kwangu mimi umekuja na sababu.
Wa kwako wewe. Wa kwako wewe umekuja na sababu.
Ehe.
Ila wa kwake wao aka.
Hamna. Kwa sababu ukiangalia mwanzoni mwa movie kabla hatujafika huku kwa mimi kuwa mchawi, ni binadamu wenyewe ndio ambao wamenifanya mimi mpaka nimebadilika, nimekuwa na roho ya kichawi.
Oh, binadamu amesababisha.
Ehe.
Kumbe mwanzo ulikuwa sio mchawi. Sasa hivi wamekubadilisha binadamu.
Ehe, hao hao binadamu.
Binadamu wenyewe binadamu.
Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa mke wa mtu, nimetulia, nipo ndani kwangu.
Umetulia zako tu. Una mbwembwe.
Sina.
Mke wa mtu tu.
Kwa matendo ya binadamu yanaweza yakakutoa kwenye wema yakakupeleka kwenye ubaya. Lakini pia yanaweza yakakutoa kwenye ubaya yakakupeleka kwenye wema. Yote yanawezekana.
Inawezekana.
Na ndio ambayo limetokea kwa Samrat. Ametoka kwenye wema ameenda kwenye ubaya.
Ametoka kwenye wema ameenda kwenye ubaya. Ulikuwa mwema mzuri tu. Baadaye ukajikuta
Nimezamia huku sasa kwa.
wale kusababishia ukawa mchawi. Hujawahi kuwa mchawi, ukawa mchawi tu.
Hivyo.
Okay. Mtu akikwambia wewe mchawi unajisikiaje?
Kwa maisha ya uhalisia najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya. Kwa maisha kimovie movie.
Ila kwenye movie naona ni sawa kwa sababu mimi sinafanya kazi na kazi yangu imetaka nifanye hivyo.
Na kazi yenyewe ya uchawi.
Si ndio imetaka nifanye hivyo?
Ya uchawi.
Ehe, kwa lazima tafanya.
Ufanye. Oh. Ili wajue kwamba wewe ni mchawi, kuna kitu gani ambacho lazima uoneshe?
Kwenye movie. Kuna namna tu yani ninavyokuangalia mwenyewe unaona kabisa kwamba huyu dada sio.
Sio. Na wewe unaonesha hiyo.
Kwenye movie.
Kwani kwenye nini utakuonyesha? Kwenye movie unaonesha. Unaoneshaje? Au macho tu unaweza ukaangalia, huyo sio.
Wachawi pia hata kwenye maisha ya uhalisia ukimwangalia tu hivi mtu unaona kabisa kwamba huyu mbona kama sio kawaida kawaida.
Okay. Sawa, baada ya kuigiza hivyo mchawi kwenye movie ya Kamanda, ndani ya Kamanda, watu wanakuchukuliaje mtaani? Kuna simu zinaita, lakini pia watu wanakulaumu au
Kwanza tunaanza kwenye comment. Comment section kumejaa chuki.
Chuki. Wanakuchukia mdada wewe.
Sana.
Na weupe huo wanakuchukia.
Kwa unakuta unatukanwa, unatukanwa, unasemwa vibaya, unasemwa vibaya mpaka ukisoma comment unafikiria hivi kweli? Ila tu kwa vile tumechagua wenyewe, acha ituue.
Acha tuwe. Tumechagua wenyewe.
Acha ituue.
Acha tufe. Uchawi tunao, tunatamba nao.
Na tunatamba nao.
Kumbe mnatamba na uchawi. Jamani, anatamba na uchawi. Au brother anasemaje?
Hivyo hivyo.
Mchawi ni mchawi tu.
Mchawi ni mchawi tu.
Hata ufanye nini?
Hata umfanye nini
Aachi wala nini?
Yani mchawi kwamba atasema kwamba utamuona tu kwa uhalisia wa kawaida utamuona ni mtu. Kumbe yani utamuona mtu afu utakuwa unamwamini, kumbe ana jambo lake nyuma kaficha.
Wa maana kabisa. Okay.
Yani anakuwa analificha kinamna, ila baadaye kuja kushtuka, unakuja kusema huyu sio mtu, huyu ni mchawi kinamna, ananifanyia figisu basi nigombane tu na watu.
Mchawi.
Wewe mpaka uje kupata akili ya kukumbuka, ushafanya kazi kubwa sana.
Okay. Sawa. Tumeona series zimefanya mambo mazito, watu wamewakubali, wamewapokea kwa namna moja ama nyingine, licha kwamba wanawasema kwa mabaya, lakini ndio message zimeenda. Unajisikiaje kuwa kwenye series ya namna hii?
Najisikia vizuri binafsi.
Yeah, na napenda.
Mm.
Kwa sababu sio kila siku utapokea komenti nzuri.
Mm.
Lazima upokee komenti mbaya ili na wewe pia uone kwamba nimepewa uhusika mbaya na naufanyia kazi mpaka watu wachukie.
Mm. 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 Bado wako wachukie. Hadi wachukie mwaka huu. Okay. Simu zinaita?
Simu kuita.
Kukwambia hivi na hivi.
Zinaita, wanapiga simu, wanaongea, tunaongea na mashabiki.
Mm. Mm. Okay. Wanakwambiaje?
Wananiambia tu nipunguze.
Upunguze uchawi. Unaloga sana. Mm. Mtu mwenye mwaya naye anakuwa mchawi.
Mambo ya kawaida.
Okay. Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, labda wachawi wenzio wanakuangalia.
Nawapenda sana na waendelee kutufuatilia kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo zinakuja mbele yetu, wasitutupe.
Mm. Mm. Okay. Okay. Hao si watupu. Oh. Kuna labda wachawi wenzio walikuja kukufuata, kukupa pongezi kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Hawajawahi. Oh, wanakuzumu.
Sura yangu nzuri na haijakaa kiuchawi kiuhalisia.
Unajua chawi. Neno lako la mwisho.
Kwa mimi neno langu la mwisho kwamba tutegemee mashabiki kuandaa kitu kikubwa.
Mm. Mm.
Kuna kitu kikubwa zaidi ya hichi tulichokifanya kinakuja, kipo njiani.
Mm. Mm.
Ila tutegemee kwamba waipokee vizuri, kwa maafa mazuri.
Mm.
Tunasubiri support zao, tunasubiri comment zao, like zao, na tunaomba kikubwa zaidi wakasubscribe kwa YouTube, kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufanya kitu.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo sisi tukitegemea wao kufika mbali. Kuna watu nje huko zaidi, kuna watoto yatima wanategemea sisi tutachokipata tukawasaidie wao.
Mm. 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 No. Watu wa maana kabisa. Ni wachawi lakini mna maana. Yes, bwana, tulikuwa naye bwana, hii kapu ya kichawi kama ambavyo umewasikia bwana, ni wachawi lakini sio wachawi kama ambavyo nafikiria wewe, ni kazi. Yes, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uendelee kupata yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia story kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kama ambavyo naona, au sio bwana? Yes.